Na kanisa letu la Kikatoliki ambayo imesimamia mazishi ya shujaa wetu Mheshimiwa Patrick Wangamati, familia ya Patrick Wangamati, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Baba Askofu, najua tumekuja tukichelewa na sio kawaida tuongee baada ya misa, lakini nakushukuru kwa kutupatia nafasi hii. Nialike tu watu wawili dakika moja moja nimalize, alafu niweze kumwalika spika wetu pia aweze kutoa rambirambi zetu. Okay. Kwa hivyo nataka nimuite Mheshimiwa Bwambu na Mheshimiwa Senator muje hapa.
Asante sana Mheshimiwa Gavana wetu, our Lord Bishop, with all tremendous respect. Atunge wengine pata nafasi hata kunena moja nyuma yako. Mheshimiwa Gavana, mama na jamii kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa ambao wako hapa, sisi tumeleta rambirambi zetu kama rafiki. Najua nilikuwa hapa nikatoa rambirambi zangu, lakini katika hali vile ilikuwa I understand. But vile Bishop ametupa nafasi moja ya kunena tu neno moja. Baba Askofu, hapa ndiyo mahali mara zingine tunapata sehemu ya kurekebisha hata vijana wetu. Baba Askofu, last year such a time, kuna mama alikuwa waziri kule Trans Nzoia, alipitia maafa kama haya yenye nimesikia wanasiasa wakisema hapa. And today we are seated with one of a very wise man who served in Kibaki government. Alisema ukiwa mwanasiasa, enda ukiwa na shida na pia uwe na suluhisho kwa hiyo shida. Mimi naomba viongozi ambao mko hapa, Mheshimiwa Governor, I wish I could have said this in the presence of Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Speaker wenye mko hapa. Yes, watu wetu wawili wamepoteza mali yao. But what is the solution? Is not leaders to come and insult each other in the funeral. Tafuta wakati, if there is compensation, watu wetu wakuwe compensated kwa ile mali walikuwa wameinvest. Hapana kuja kuleta vitina kwa kaunti ya mwenzako na kwako unaongea tofauti. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, bale bebase ese khabonakho yakhabali kumwaka kwesikhebo nga kunulile kuri warura ne chinyimba balucha khulanga emasikata bita babana barendi balekhala fwesi khubachibe, lakini balinga nibo sichinji syaluma mumuru ne wananju sichekelula bachile lola babamililyo balakhukerekela welabo chikhabi.
Bishop wetu Kanisa Takatifu Katoliki, familia ya mzee wetu Patrick kiongozwa na my good friend Wycliffe and the family, Mheshimiwa Spika na wote ambao wamekuja kuomboleza. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno Bishop, kwa sababu umetugharimu neema yako, lakini mimi kwa niaba ya viongozi wa Bungoma, kama seneta wa Bungoma, ningependa niwe kielelezo kwa wenzangu kwamba familia inapopoteza tunaleta rambirambi na pole, tunaleta mkataba na makadiriano mema kati ya jamii. Familia ya Wycliffe, it is the God who gives and it's God who takes. Take courage and be good, faithful Christians, and God will see you through. And if there is anything that we want to discuss as leaders, It has been bad manners huku nje, Bishop, kwamba watu wamegeuza matanga ya shujaa kama huyu, mzee wa hekima kama huyu, jasiri wa kisiasa kama huyu, kuwa ulingo wa siasa wa kutusiana maneno. Mimi naomba radhi kwa niaba ya viongozi, sitafuata nyenzo ama tabia mbovu, lakini ni kuwatakia mema familia, kutakia mema mzee Patrick anapoenda. Siku moja tutakutana mbinguni, lakini tutapanga mambo mengine ya siasa, tuongee mbali na mkutano kama huu. Asante Mheshimiwa Spika kwa kuja, na tuungane pamoja, kwa sababu Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Asante sana na Mungu awalinde.
Basi asante sana. Mimi pia nichukue nafasi hii kusema pole sana kwa familia ya mzee Patrick. Familia hii wamekuwa marafiki zangu. George tulisoma naye Kibabii High School. Wakati huo tukisumbua Mheshimiwa Magere kidogo kidogo, lakini tukafaulu. Wycliffe ambaye alichukua kwangu kama gavana wa pili, tulikuwa marafiki kabla hata hatujakuwa na mambo ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi, if there was any hotly contested election, ilikuwa ya 2017, and I knew I had a worthy opponent, na yeye pia alifanya kazi akijua kwamba kuna mtu ana watch over his back, na akafanya yale alifanya.